Maelezo na kile ambacho kimefanyika sasa.
Hafla ya utiaji saini imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco wameshuhudia hafla hiyo. Makubaliano ya jumla ya ushirikiano na utekelezaji wa mikataba hiyo yametiwa saini na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi Augustino Mahiga kwa upande wa Tanzania. Kwa upande wa Morocco imetiwa saini na Waziri wa Mambo ya Nje wa nchi hiyo Mheshimiwa Salaheddine. Akizungumza baada ya tukio la utiaji saini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema makubaliano hayo yamefungua ukurasa mpya wa ushirikiano wa kiuchumi baina ya nchi hizo mbili, huku amemhakikishia Mfalme Mohamed wa Morocco kuwa Tanzania inathamini uhusiano wa siku nyingi kati ya nchi hizo. Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco yuko nchini kwa ziara ya kiserikali ambayo ni ziara yake ya kwanza nchini Tanzania, ambapo pia itamfikisha visiwani Zanzibar kwa ziara siku moja.
Na ndiyo maana mmeona mikataba karibu 22 iliyosainiwa leo inaonyesha katika mwelekeo huo wa kujenga mahusiano ya kiuchumi na kibiashara kati ya nchi mbili. Kwa hiyo namshukuru sana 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 Mtukufu Mfalme Mohamed kwa kuja na ninyi wafanyabiashara, na niwashukuru pia Watanzania na viongozi mbalimbali mlioshiriki katika kusaini mkataba hii.
Nikiripoti ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.